Mmefanya ziara katika bandari hii ya Dar es Salaam ambayo kwa kawaida au kiuhalisia inamilikiwa na wenzetu wa TPA, lakini hapa tulipo ni uwekezaji ambao umefanyika na DP World na tumeona mafanikio makubwa sana ambayo yamefanyika hapa, kwa sababu nikizungumza ni kama wiki moja iliyopita tumetoka kupokea meli kubwa ya mizigo ambayo ina uwezo wa kubeba kontena si chini ya 4,000. Ilikuwa ni ziara nzuri na tuliona maoni ya wadau mbalimbali, na leo hii tumekuja kuwaona nyinyi viongozi wa CCM kupitia Umoja wa Vijana mko hapa. Mnaweza mkatuambia ziara hii ina maana gani kwenu nyinyi?
Kwanza nianze kwa kujitambulisha mimi kwa jina, sio kwa majina. Kwa jina naitwa Mohammed Kawaida, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Pamoja nami nimeambatana na kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, nikiwa na maana makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi yupo hapa, katibu mkuu ukiwa hapa. Lakini sambamba na hao tumeambatana na wenyeviti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima. Hapa nikiwa na maana kila mkoa unaojua Tanzania nzima, kichama iko 32, kiserikali 31, wote wako hapa na makatibu wote wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka mikoa hiyo 32 nao tumeambatana nao hapa. Na dhamira yetu kubwa iliyotuleta hapa katika bandari yetu ya Dar es Salaam kubwa ni kuona juu ya utekelezaji wa yale ambayo tulioahidiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zetu DP World. Wakati wa uwekezaji wa shughuli hii palikuwa na maneno mengi. Kuna wengine walisema vijana hapa watapoteza ajira, kuna wengine walisema kwamba hili jambo linataka kufanyika haliwezekani, kuna wengine walibeza kwa namna ambazo wangeweza wao kubeza kwa wakati huo. Sasa kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tukataka tujiridhishe kwamba yale tulioahidi ama tuliowaambia wananchi wa Tanzania hususan vijana wa Kitanzania ni kweli tumefanikiwa kwa kiwango kipi. Nataka niseme wazi kwamba ni kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anapaswa kupewa heko na hongera kwamba yeye ni mama mwenye maono na mama mwenye ujasiri katika kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Yaliyosemwa ni mengi na wasemaji walikuwa na wengi, wabezaji walikuwa ni wengi, lakini matokeo ya kile ambacho anasemwa tumeyaona sisi wenyewe kwa macho yetu, na ndio maana leo tumewaita waandishi wa habari wengi muje muoneshe Watanzania kwamba kile kilichokuwa kinazungumzwa na baadhi ya Watanzania wachache hakikuwa chenye uhalisia, hapakuwa na ukweli wowote. Hapa tunaambiwa mashine moja ina kosti jumla ya fedha bilioni 50. Mtaona ni kwa kiasi gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwenda kuzinusuru fedha hizi nyingi na kwenda kuelekeza katika maeneo mengineo. Na hiyo mashine haziko moja, mbili wala tatu, ziko mashine zaidi ya nyingi. Hii yote inaonyesha ni kwa jinsi gani ndugu zetu wametuongezea kasi ya utendaji katika bandari yetu. Lakini mbali na hiyo, tumepata maelezo hapa kutokea bandarini kwamba kwa sasa tumeweza kupokea meli kubwa zenye shehena kubwa ya mzigo. Hii itakwenda kuongeza kasi ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa vipi? Maana yake mizigo hii, meli hizi zinapokuja zikiwa meli kubwa, ina uwezo wa kubeba shehena kubwa zaidi na kutoa mzigo uliokuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa tumekuja kujionea uhalisia wa kile ambacho tulichokuwa tukiahidiwa, na ni wazi tumeridhika kwa kiasi kikubwa. Tukisema kwa kiasi gani, hatutoweza kusema tumeridhika kwa kiasi gani, lakini ni kiasi kikubwa sana. Samia mitano tena. Nakushukuru sana.
Okay. Sasa tuangalie TPA hamiliki bandari. TPA hamiliki bandari zaidi ya moja. Kuna bandari zingine ambazo TPA anaendelea kuzisimamia, tukiangalia bandari kama ya Kigoma, Mtwara, Lindi na maeneo mengine. Sasa tuje tuangalie itifaki ya CCM imezingatiwa kwa kiasi gani katika utekelezaji wa hii miradi mikubwa kama mradi huu sasa ambao tunauzungumzia sasa hivi ambao uko chini ya DP World.
Bahati nzuri mizigo hii inayosafirishwa kuingia hapa Tanzania si tu mizigo ambayo inakwenda kuhudumia Watanzania peke yao. Na katika ngazi za kidiplomasia, manake kama Watanzania Mungu ametupa rehema na neema ya bahari, tunayo kila sababu na sehemu ya kuwasaidia wenzetu waliokuwepo katika maeneo majirani na nchi yetu. Hapa nikiwa na maana Rwanda, Burundi, Kongo, Mozambiki na maeneo mengineo. Lakini kwa kuwa eneo lako umejielekeza sana kwa maeneo ya Kigoma, utaona pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia maono yake yale yale aliyokuwa nayo kupitia mradi wetu wa reli, na ndiko ambako tulikoanzia. Hii yote ni kuonesha kwa jinsi gani anatamani kuona mizigo ikipakuliwa hapa inasafirishwa kwa haraka kupelekwa maeneo huko ya pembeni Na baadaye kwenda katika nchi za jirani zetu. Hii yote nao kuwasaidia katika uchumi wao. Lakini sio tu mizigo kutoka Tanzania na kwenda nchi hizo za jirani, hapana, na hata kutoka nchi za jirani kuja katika bandari yetu ya Tanzania ili tuweze kusafirisha maeneo huko ya nje ya nchi. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani utaona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye mama mjasiri, mama muongoza njia, ni kwa namna gani rais ambaye mwenye maono. Na hapa mkurugenzi ametueleza pia kuna maeneo, mfano kule sehemu aliyoitaja, mnaitaja Kwala. Kwala ameitaja kwamba itakuwa ni transit ya maeneo ya nje ya nchi zetu hizi ambazo tumepakana nazo. Utaona ni kwa jinsi gani rais ana maono ya kuangalia mbali ambako wachache baadhi yao bado hawajaweza kuona. Nakushukuru sana.
Wito wako kwa Watanzania ambao bado walikuwa hawana imani na wanaendelea kuwa na wasiwasi kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam, bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini viongozi na watu ambao wamepata kutembelea maeneo haya wameweza kujionea uwekezaji huu mkubwa kwa namna jinsi ulivyofanyika. Una wito gani kwa Watanzania na vijana ambao bado hawana imani na serikali kuhusiana na uwekezaji uliofanyika katika bandari ya Dar es Salaam?
Kwanza nataka nikutoe shaka kwamba sio Watanzania hawana imani na kinachofanyika kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio kweli. Isipokuwa kuna baadhi ya mambo ya kisiasa na mengineo ya propaganda ya kutaka kuzungumza uongo kwa niaba ya Watanzania. Watanzania ni dhahiri shahiri wanakiri kwamba wana imani kubwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa kuwa umeniuliza wito wangu ni upi kwa Watanzania, kuendeleza umoja na mshikamano wetu kama ngao yetu ya taifa letu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuendelee kushirikiana vyema na viongozi wetu ambao wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa lolote lile ambalo tunahitaji ufafanuzi ni vyema tukafika katika mamlaka husika ili tukapata taarifa zilizokuwa zenye uhalisia. Asante sana.